Na kutokuwa kwa ridhaa yako kuliwa. Kuliwa ni kuliwa tu. Babake Diddy ndo alikuwa na tabia hizo, kamrithisha mwanawe na mwanawe ndo ameingia kwenye hatia. Hata mtoto wake Diddy Combs naye pia ana tabia hizi, ana shutuma hizi, ameshaanza mapema. Mtoto wa nyoka sio kenge, ni nyoka. Babake Diddy ni miongoni mwa watu walikuwa mafia. Kwanza watu wamjue Diddy asili yake, uhalisia wake, asili yake ni Somali.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Muuza mtu. Wewe kuna wengine wanashauriwa, wengine wanafuata, wengine hawafuati. Na ndio maana unakuta kesi ukienda Arabuni wanatuonea, lakini wengine wanafanya kazi Arabuni wanakuambia mimi nimekwenda fine na nimekaa miaka mingi na nimerudi sikuwa na tatizo. Wewe ndio ukafanya kazi afu uvae kikanga chepesi ulitoka kwa alikuachia bibi yako. Na unajua kabisa kuna watu wenzetu Arabuni hawajajaliwa kama tu ulivyojaliwa wewe. Wewe unafikiri nini kama sio bifu baina wewe
Na mwenye
na mwenye nyumba? Umeona mama mjengo lazima una shida naye.
sababu unamshinda mama mwingine.
So na kama swala la kuuza watu jingine, mbona wazungu wana problems nyingi? Hawakutuchukua sisi wa Afrika wakatupeleka kwao tukajenga manchi yao? Hawakujua kama hilo nalo lilikuwa lingekuja siku likawa haramu. Hawakuchukua pia wanawake, bibi zetu na babu zetu wakapeleka kule. Wao hilo kwa nini wasilizungumze kwamba wao ndo walianza? Alijuaje watu kama wanauzwa kama sio kufundishwa njia na wao? Sijui umeelewa?
Na watu wanasema kama ndio hivyo, P.DIDDY ameanza kufanya party muda mrefu, kwa nini hawajamshika toka kipindi hicho, anamshika sasa hivi?
Sasa hivi inawezekana amechoka kutumikia mazioni. So ukifika wakati wa kuchoka kutumikia mazioni, sasa hawawezi kukubali kwa sababu washakupa ushawishi mkubwa, washakupa fedha nyingi, wanahitaji udestroy dunia na wao ndio mpango wao. Na kwa nini nakwambia hili swala limekaa kupromote ushoga? Kwa sababu moja, ukisikia Justin Bieber ameliwa, so akiliwa na mtu mwingine mtaani anaona ni kawaida, mbona Justin mwenyewe kaliwa na dunia yote imefahamu, mie nani? Kujua watu wachache. Sasa inawapa watu fursa ya kujitoa kwamba mimi mwenyewe nimeshaliwa, Meek Mill mwenyewe kaliwa na kasema, kwa nini mimi nisiseme? So tayari unaanza kuwapa watu confidence ya kuweza kufanya jambo, kulichukulia jambo la kawaida kwa sababu mastaa wengi wameshaliwa tayari, na huo ndio ulikuwa mpango wao before. So ukiliangalia kiundani ni promotion kwa ajili ya ushoga. Ushoga ni ushoga, mtu akubali asikubali. Kwani mtu ikiwa kwa ridhaa yako umeliwa na kutokuwa kwa ridhaa yako kuliwa, kuliwa ni kuliwa tu. Mdomo ni ule ule unakula. Wewe umekubali, wewe umekataa. Hakuna kinachobadilika. So that's, yani mimi sioni wazungu wanazungumzia point gani. Na waona tu kama nao wamefilisika kiakili tu. Kuliwa ni kuliwa tu. Uwe umekubali uwe hujakubali, hakuna kuliwa kwa ridhaa wala kuliwa kwa nini. Kuliwa umeliwa. Kama tulikuwa tunajihami na popo bawa na hatumuoni na tulikuwa tunaogopa kuliwa, si ni kuliwa ni kuliwa tu ile ile. Na huyu nani alimuona popo bawa? Na mbona tulijihami? Kwa sababu nini? Kuliwa ni kuliwa tu, hata kuliwa na popo bawa na husemi kama asubuhi umeliwa. Lakini kuliwa ni kuliwa tu.
Na wanaliwa wenye tamaa.
Of course kuwa na tamaa, mtu yote mwenye tamaa huwa haponi kwenye jambo lolote. Kwa sababu tamaa ndio inakupa sifa, na sifa ni mama wa ujinga. Na ukishakuwa mjinga unaendelea unakuja kuwa mpumbavu, na ukiwa mpumbavu unapumbazika na dunia. Na hicho vitu umepelekea, lakini ni mtu ambaye inaonekana walimtumia. Na sasa hivi pamoja na kwamba ana kesi, lakini pia katika kesi wanatafuta mashuhuda ambao wanapeleka watoto kina Will Smith, sijui nani, muona watu wote, watu wengi sana, watu wanalia. Na wote hao kawafanya, wote kila mmoja atakuja kutoa ushahidi. Wanapotoa ushuhuda ndivyo wanatengeneza mazingira ya watu kuamini. Ukienda kanisani ukiambiwa tuna mtu fulani analeta ushuhuda, unakiamini kile ambacho kilifanyika. Na wao wanapeleka ushahidi, ushuhuda kuwaaminisha watu kwamba ili tukio limefanyika. Pamoja na yote tutakuja kuhoja, so how do you feel? I feel great, it was a problem. I did it by mistake, so it's okay, it's okay, but now life is gone. So I have to move on with my life. So yeah, that's it. Yani tayari kwamba yeye maisha ni poa, kilichotokea ni kimetokea, ni makosa, sikuwa nimependa, nimefanyiwa hadaa, lakini maisha yanaendelea. Umeona, unajisikiaje? How do you feel? I'm great, great. Ni poa tu, unajisikiaje?
Kwa sasa hivi mambo ambayo Jamaa kwenye skendo kubwa.
Okay, Hakuna tena, umeondoa Pepsi, Mirinda hamna. Vipi unajisikiaje? Yes, I'm fine.
Jamaa iko fresh.
Ukishasema kama uko fresh, hakuna chochote, unawaconvince watu. Kumbukeni hawa jamaa wanataka kuanzisha somo Uingereza la watoto kuanzia nasari waanze kujifunza masuala ya kufanya tendo kinyume na maumbile. Watoto wadogo ambao sisi huku kuna video huwezi kupiga mchana, lazima upige usiku kuanzia saa 6. Kuna maneno huwezi ukayazungumza. Tunajaribu kulinda vizazi vyetu, wao wanaenda kuwa destroy. Hao ndio watu ambao wanasema wana akili. Sio akili. Ni wanawezekana wakawa na akili lakini hawana adabu. Huku ni kutokuwa na adabu. So huwezi kusema kwamba hii ni haki ya kila binadamu. Kuna haki za binadamu na Mungu ana haki gani sasa? Yeye ndo amewaumba, kwa nini tunaanza kumkosoa? Tunaanza kumkosea. Na huku ndo tunapeana sisi stress. Sisi kupitia haya mambo, brother, hao wanawake sisi hatuwatendei haki. Na sisi wanaume ndo waga tunaongozaga kuwa na roho mbaya.
Wanaume.
Wanaume sisi tuna roho mbaya sana bro. Serious. Wanawake wana matendo ambayo yanakera, ila sisi tuna roho mbaya. Na ndio maana Mungu hajatufanya sisi kuweza kuzaa, kwa sababu nafikiri watoto tungewaua.
Mko tunazaa sisi.
Yaani tungeona za sisi watoto tungewaua, hamna mtu ambaye angezaa hata siku moja. Amini Mungu anachokwambia. Kwa sababu sisi ndo tumecreate hawa mashoga, unajua sisi wanaume. Hakuna shoga ambaye amefanya shoga kupitia mwanamke.
Si wenyewe wanaume.
Ni wanaume sisi wenyewe ndo tunafanyana hivyo, na wanaume wenyewe still tuko wachache na tushakuwa tena wachache zaidi. Hawa wanawake walivyo wengi, mnataka waolewe na nani? Wanatimiziwa haja na nani? Sasa sisi ndo tunapelekea wanawake kwenda kusagana, afu tunakuja kuwalaumu. Tunalaumu vipi wakati sisi ndo tumeamua hivyo? Yaani sisi tumeshakuwa samaki tunalala wenyewe kwa wenyewe. Sasa hawa wanawake wanafanyaje? Na sheria kama sisi dini ya Kiislamu kuoa wanne. Sasa tutakuja kuoa wanne afu wanaume wenyewe pia washakuwa wachache, watakuja kutaka waolewe 10, tutakuja kuweza kumudu kupeleka wanawake 10.
Uwezi.
Itakuwa ni issue. So sisi sasa kama wanaume wa Kiafrika tusimame sehemu ya kiume. Tuangalie namna gani tunaweza tukaishi. Lakini brother, mtego wa dunia uliokuwepo ni mtego mzito sana. Watu kama mimi, mtu kama mimi Freemason hawezi kunitaka.
Kwa nini sasa sikutaki?
Kwa sababu sina tamaa. Sasa watakuja kuniambia nini? Wanipe Ferrari. Mimi Ferrari naenda kuendesha wapi?
Tanzania.
Sehemu gani? Barabara ipi?
Sida.
Nikagongana na bajaji, gari ya milioni 100 ngapi? Nikaanza kugonga side mirror, hamna boda boda kavuka nayo. Mimi ST tu.
Kwa hiyo Ferrari inatoka kwa wale ambao wanataka nani? Wenye tamaa ya utajiri.
Ukiwa na tamaa ya vitu vikubwa utaumia kabisa. Ni sasa na mimi siwezi kutamani kumiliki helikopta. Mimi napenda nipite chini watu. Sasa helikopta juu inaniona nani? Tujiulize. Helikopta juu inaniona nani? Napita juu huko. Hamnioni mimi. Niko juu kwa juu sasa hamnioni.
Wanakuwa wanavyoondoka.
Sasa kuna wanavyoondoka mnaona watu wachache tu na pilot. Pita chini kidogo na kagari chako. Hata kapaso. Bwana brother Bay yule pale, bwana brother ile goma kali, bwana mango fresh. Unajipima mtaani na kubalika au unadharaulika. Lakini mimi sina mimi tamaa ya kuwa na jumba kama la Diddy, kitanda cha watu 30 kwa mtu mmoja. Mtu mmoja kitanda cha watu 30 wote. Unafanya nini?
Jamaa mashtaka yote ameyakana. Jamaa ameyashtaka ameyakana.
Ndio sheria mahakamani. Mahakamani huwezi ukakubali jambo, lazima ukane mpaka ulete evidence. Ukikubali moja kwa moja si ni makosa zaidi? Lazima kidogo,
Wanasema umewarahisisha nani?
lazima uende pirika na hakimu. Kwa sababu naye ana beti pale. Kama mkeka wa hakimu utachanika, si endo kawini?
Hiyo ndio
Unamrahisishia mkeka kumtilia tiki timu zote?
haiwezekani.
Haiwezekani. Anakataa, lakini ushahidi upo na watu wapo.
Na
Lakini anaweza yeye akakana, sawa? Mpaka pale Arakeri si alikataa. Yuko wapi sasa?
ndani
Si yuko ndani? Kwa hiyo hiyo kurukaruka kwa popcorn ndo kuiva kwake huko.
kurukaruka maharage ndio kuiva
Na popcorn vile vile inarukaruka. Tena popcorn ndo inaruka sana kuliko hata maharage.
lakini na hivyo hivyo.
Lakini ndo kuiva kwake huko. Kwa hiyo atakana mashtaka, lakini ataingia. Na jamaa amekuwa muda mrefu sana kwenye game na vijana wengi sana. Na kuna vijana fulani wanatoka Brooklyn, wanaitwa Junior Mafia. Pia anawataja sana Junior Mafia, wanawataja sana watu wa hip hop walikuwa. Kwa hiyo sijui hata kama na wale vijana walipona, Kwa sababu hili kundi pia lilikuwa miongoni mwa mtu mwenye mkono alikuwa ni Notorious B.I.G.
Kwa hiyo ukiwa karibu na Diddy tu tayari umekwisha.
Hii kazi ya kwanza leo na jana tumestuka leo.
Ya muda mrefu.
Tena mna mwana anapenda mabusu yule, mwana anapenda kisi.
Anakisi popote.
Yani yeye popote, yani yeye jamaa kisi tu. Yani mpe mkono hivi bila kisi. Jamaa anaona kama amemdhulumu haki yake.
Au ndo saini yao.
I don't know. Anakutayarisha.
Aone kama ni kitu cha kawaida.
Hivi vitu watu wanakutayarisha mapema. Unajua hii tunazungumza sasa, hata hapa Tanzania kuna watu wahuni wa namna hiyo.
Mwanaume anamkisi mwanaume mwenzie.
Anaweza akakutengenezea mazingira tu ya hela, anaweza akakutilia vitu kwenye ndio maana mimi katika msanii, muulize watu wote, msanii yoyote muulize aliwahi kuniona kwenye party wapi kama sio ya serikali labda. Mimi huwezi kumsanii mwenzangu akaniita njoo kwenye party. Yaani mimi nikija hapo siwezi kula chochote unachokijua wewe. Na mimi ningeenda kwa msanii yoyote waga chakula sili wala sinywi kinywaji. Mimi nakunywa kinywaji mapema. Mimi naweza nikaenda kwa raia wa kawaida afu nikala, kwa sababu brother, mimi nimeshajifunza vitu vingi sana. Na ndio maana hawanioni kwenye party. Mwanangu wewe huonekani, unajichimbia sana ndani. Hutoki nje ukaonekana, watu wakakonya kwenye mitandao. Mimi kwangu hakuna faida kuonekana kwenye mitandao. Faida yake ni moja, kwamba fulani na yeye yupo hai.
Okay.
Which is mimi kwangu sio faida sana. Tukutane sehemu tuzungumze kuhusu biashara, kwa sababu mimi pia na maisha yangu binafsi. Kuonekana na watu wa Mbeya, Shinyanga, sijui Mtwara, sijui watu wa Lindi, sijui watu wa wapi Songea, hakuna mimi kwangu faida yoyote. Wako wameniona kwenye party, what's going on? Kwamba nilikuwa na chupa ya maji nilikuwa nakunywa. So what's going on? Baada ya hapo nini?
Umehudhuria.
Mimi nimekuhudhuria sasa, kuhudhuria
Umewasupport wana.
sasa support ipi ambayo wao wanahitaji? Support ya kwenda kuenjoy, kupeana starehe, kukutana na wadada wa 2000, umeona, kukaa kutafuta yupo wa kutoka naye. Mi kwangu hiyo it's not support. Mimi unanyanyasaji tu.
Ushatoka huko.
Mimi nimeshavuka huko. Kwanza hata kwa juu wangu kwenye mziki, mimi ni mtu ambaye nilikuwa najielewa, sikuwaga na hivyo vitu vya kishamba shamba, kwamba kuchukua wanawake, kwamba utoke na demu huyu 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 wote ukishafanya nao, okay, umechukua wanawake 20 umefanya nao wote siku moja.
What happened?
Okay, what's happened? Unafaidika na nini? Alafu ukipata watoto wa kwako wakatoka kwenye party, na wewe unafanyaje? Unachomfanyia mtoto mwenzio na wewe unarejeshewa pia vile vile. Babake Diddy ndo alikuwa na tabia hizo, kamrithisha mwanawe na mwanawe ndo ameingia kwenye hatia. Hata mtoto wake Diddy Combs naye pia ana tabia hizi, ana shutuma hizi, ameshaanza mapema. Mtoto wa nyoka sio kenge, ni nyoka.
Kwa babake Diddy naye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni mafia sana.
Babake Diddy ni miongoni mwa watu walikuwa mafia. Kwanza watu wamjue Diddy asili yake, uhalisia wake, asili yake ni Somali.
Somali.
Tuko naye jirani hapa, ndugu yetu, ndo asili yake.
Kumbe maana jamaa muda wote ana smile. Unaweza kujua ni jamani mwana huyu.
Ni asili yake Somali, na siwaseme kwa ubaya wa Somali, lakini hawa watu tokea zamani ni watu ambao sio watu wa kuchukulia poa,
Wana roho ngumu sana.
sio chukua tu na roho ngumu, yani mfumo wao yani haukuwa sawa, kwa sababu hata Farao sio mtu wa Misri, wazee wake yani asili yao ni walikuwa ni wafanya biashara kutoka Somalia. Kwa hiyo kule ni sehemu za kufanya biashara tu, wakakaa pale Misri Farao, si umeelewa? Kwa hiyo hata historia kwa sisi Waislamu kwenye dini yetu ya Kiislamu watu wanafahamu mtume wetu alipofika hapo Somali walitaka kufanya nini? Walitaka kumuua. Ujue tu kwamba wao kufa ni swala la kawaida. So big issue.
Hawaogopi.
Yani unaweza kumkuta Msomali ana roho nzuri kaua watu 15 20. Ana bwana ana roho nzuri kweli kweli.
Wana roho nzuri. Ana 10 tu.
Ingawa sasa hivi wengine wanabadilika, wanaingia kwenye mfumo mzuri wa kiimani. Wana imani, wakiwa na imani ya dini, anakuwa na imani ya dini, lakini ukimkuta muhuni ni muhuni kweli kweli.
Wana roho ngumu hiyo.
Isha kutokezea matukio mengi sana chuo kikuu kimoja ya Uganda. Wanafunzi walikuwa wanakufa na alikuwa hajulikani nani alikuja kumuua. Alipokuja kugundulikana kama mchizi Msomali, yani jamaa walikamata vichwa wote. Jamaa alikuwa ni pisi kuliko mtu yoyote kwenye chuo.
Kwa hiyo chuo. Na mstaarabu.
Jamaa hata anakwenda kuuliwa anacheka, tunaambia mwanangu tutakuja kuonana siku ya kufufuliwa. Yani he's fine, yani kawaida. So ni vitu ambavyo kwa mimi havinipi shida, kwa sababu ukishamjua historia ya mtu, huyu hapa ni Mpare, Asili ya hawa watu wa Pare ni nini? Nini Pare? Wachaga wa Pare, Mpare kwa Kichaga mpige.
Mpige.
Kwa hiyo kwa nini ilikuwa mpige? Kumbe Wachaga na Wapare hiyo kipindi cha nyuma walikuwa sio watu ambao wanafahamiana.
Okay.
Wanaonekana ni wengine walitoka tu, walifukuzwa Kenya wakaingia huku, kwa hiyo wakatafuta wakafukuzwa, wapigeni, wakapigwa, wakakaa, wakapata eneo la kuishi. Wapare wapige.
Wapige.
Kwa hiyo ushajua kumbe historia yao hawa ni hivi. Kwa hiyo nikimkuta Mpare na Mchaga wanagombana, najua hawatokea mwanzo, asili yao iko hivyo, niwasuluhishe tu. Na nikuta wamekaa vyema, nishukuru kwamba hawa jamaa wameacha historia yao.
Wameacha historia yao.
Historia ni kitu muhimu sana kuwa nacho, kukiendeleza kwa wema, sio kwa ubaya, lakini pia kujilinda kwa ubaya kama kuna watu walikufanyia ubaya, kujua. Na ndio hapo unapata hesabu ya kuweza kuishi katika dunia. Kwa hiyo Diddy ni amefanya kazi na wengi, na watu wengi wanafanya kazi na Diddy. Wengine wengi wampitia zahma zahma. Kuna mchezi mmoja anaitwa Nas. Huyu jamaa anaitwa Abdul Nasir, Nas Escobar. Nasi alifanya ngoma moja inaitwa I Am. Inaitwa Hate Me Now katika albamu yake I Am. Nigga Hate Me Now, Puff Daddy yumo ndani. Ile nyimbo ilivyotoka, ule wimbo ulivyotoka, Puff yule msanii alipigwa faini ya pesa nyingi sana Marekani. Alafu akatoa ngoma nyingine inaitwa I Want Talk to Ya. Akanatukana serikali, kapigwa tena faini. Baada ya hapo akasema nimekoma, siendelei. Kwa hiyo unakuta kwamba kina Jay-Z washafanyiwa hujuma, Diddy ashafanyia hujuma watu wengi sana. Kwa hiyo hata akikana mashtaka anakana tu, na kwa mtego huu, na kama amekataa kuwatumikia mazioni, hawezi toboa hata siku moja. Amini ninachokuambia, yani evidence zitakuwa zipo za uhakika, kwa sababu wanapokutuma wanataka wape evidence kwamba ulifanya ili uingiziwe hela. Sasa
Wakili wake wa Diddy anasema kwamba mashtaka alionayo Diddy anatakiwa kujitetea mwenyewe kwa sababu ni mashtaka magumu sana ambayo hata yeye mwenyewe wakili anashindwa kuyatetea. Kwa hiyo lazima ajitetee mwenyewe.
ndio maana nikakwambia huu mtego ni mkubwa. Kama ukimwona wakili, wakili ni watu ambao wanalipwa, anasamehe ofa ya hela kwenye tatizo kwa sababu anahofia na yeye mwenyewe asije akaingia miongoni mwa watu, akaingizwa kwenye tatizo.
Kashajua mapema.
Kwa hiyo anaamua kujihami. Kwa hiyo kesi ya Diddy ni inabidi aachiwe Diddy. Chukua msemo wa Yesu, ya Kaisari mwachie Kaisari. Ndio alichokifanya wakili wa Diddy. Kesi yake ni kubwa na kesi yake ni nzito, na uthibitisho wa watu upo wa sauti, ingawa wengine kama sauti ya Burna Boy wanasema ilikuwa ni AI, kwamba artificial intelligence. Siku hizi kwa sababu ya artificial intelligence kila mmoja amepata sehemu ya kujitetea. Na mimi nataka niwaombe tu serikali yangu kwa utulivu sana, kwa akili yangu mbovu, serikali yangu ya Tanzania jinsi ilivyo na usikivu mia wa Tanzania, AI itapoteza ushahidi wa vitu vingi sana.
AI.
Ni mtego mzito sana kudestroy. Yani haifai kabisa kutumika, kwa sababu utakuja enda mahakamani, watu watakuja kuzungumza sauti ya mwanamke, alafu waambie nataka sauti ya rais, halafu itoe sauti ya rais, halafu ufanye kitu kibaya, halafu kipindi cha kampeni ndo kinakuja uchaguzi, watu wanakuja kuvumisha kwa sababu ya teknolojia hii. Wajihami mapema kabla hawa Tanzania wengine ambao wanajiona wana akili hawajaanza kutumia hii fursa kwa ajili ya kudestroy nafsi za Watanzania. Ni mbaya, haifai. Yani hii artificial intelligence haifai hata kidogo. Yani ina vitu vingi vya ajabu, ina vitu vizuri, ina vitu vibaya, lakini sisi wazuri wa kutumia vibaya kuliko vyema. Na ndio maana mitandao ya kijamii imewekwa kwa ajili ya biashara, sisi tumeweka kwa ajili ya matusi na kutukanana, kwa kuadhirishana.
Okay, sawa. Kuhusiana na Burna Boy, Burna Boy anasema kwamba huenda labda naye alienda nyumbani kwa Diddy, ndio maana baada ya kuingia kuwa maarufu au kufahamiana na Diddy akapata ile tuzo ya Grammy, matuzo ya Grammy kwake ikawa ni kawaida, au sio bwana, na jina likawa kubwa. Kuna ukweli gani?
If you wanna be fame, come to my party. I'm gonna buy for you a new Ferrari. Diddy ana mistari mikali. Hiyo nimetoa mimi tu kwa flow yake, lakini So anapenda watu ambao wako fame, wa maarufu, na akufanyie jambo alafu akutumie video Kwa watu ambao tofauti, waambiwe kabisa kama hii video nataka isivuje, toa hela kiasi fulani. Pia naye ni kwa sehemu yake ya biashara, pamoja na kwamba sehemu yake ehe. Kwa hiyo akishaona wewe una ni sehemu fulani utakuwa na impact kubwa, kwa anajua akikutumia kuna muda fulani akitaka hela kutoka kwako itapatikana. Na ndio maana kwake rais kutoa dola milioni 50 ni pesa nyingi sana. Yani umenielewa eh? Lakini yeye apate dhamana, unaona ni kitu cha kawaida sana. Kumbuka mtoto wake anaenda klabu anatumia dola 800,000. 800,000 bilioni ngapi ambayo anatumia kwa siku. Kwa hiyo akienda klabu wiki moja maanake ni utajiri wa wasanii wote Afrika Mashariki.
Si.
Unafikiri unachukuliaje hiyo hela? Yaani starehe ambayo anaweza kuifanya kwa mwezi, anakuja zake hapa anaamua tu kununua tu gorofa lake mwenyewe posta pale, anaandika jina na halali, nacho hivyo hivyo. Sababu ni hela ambayo sasa unakuta tayari mfumo wa fedha mtoto anaujua kwa sababu yuko karibu sana na baba yake. Kwa baba yake huenda anampa njia, kuna hii, tuna hii, tuna hii, tuna hii. Na ule mtoto hawezi kuwa ni wa kawaida kama watu wanavyofikiria. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mwenyewe ana mazingira ambayo anajua namna gani kwamba baba yake ameshampa misingi. Kwa hiyo serikali ya Marekani wakatamkamata Diddy watamweka ndani, lakini mwanae yupo, mkakuta vitu vingine vinakwenda.
Mwanaye yupo. Combs.
Combs, King Combs, vitu vingine vinakwenda vizuri sana. Mtoto kapewa jina ule King Combs, Mfalme Combs. Umeelewa?
Anasema kwamba babangu ni mtu mwema, babangu hajafanya haya mambo. Anamtetea babake.
Kwani shetani ukimuuliza mtoto wa shetani kuhusu babake atakwambiaje?
Lazima mtetee.
Lazima atamtetea babake. Mtoto wa shetani lazima utetee babake. Kwa hiyo hakuna wema huu ambao ametengeneza. Of course lazima aseme hivyo. Wema kila mmoja anajitetea. Umenielewa? Hata mimi mwenyewe ningekuwa nimeenda kwenye party ya Diddy, sasa hivi ungeniuliza ningejitetea tu.
Sijafanya chochote.
Sasa nitafanya nini? Na nishaona kuna madhara.
Tuliitwa juu tukagoma.
Sasa hapo unajui hapo
Ndugu zako wanasema bwana walienda kwa Diddy, walipofika pale Diddy akamwambia njooni juu mkaangalie movie, wakagoma.
kwa maelezo anasema, wengine anasema Swizz Beatz aliwataarifu mapema, ndio kama nilivyokuambia. Of course mtu yoyote anamjua Diddy anakutahadharisha mapema.
Okay.
Kwa hiyo hayo mengine ambayo yaliendelea wakati wao wameenda wao mimi sijui. Sitaki kuingia kwenye dhamana kwenye hilo swala. Wao wenyewe wanajua mambo yao, wako na mambo yao, na mimi nimeenda Marekani kwa mambo yangu na watu wangu. So tumerudi kama Watanzania, kila mmoja akajifunza kitu, maisha yanaendelea. Yeah, ni hivyo.
Wewe upendi kuwa na Ferrari?
Mimi
Rolls Royce.
amna, nitaendesha wapi brother? Mafuta yenyewe tu ya bodaboda yanatusumbua. Rolls Royce unajua na mafuta yake anatumia. Ferrari unajua gharama yake, utaenda kumpelekea nani? Service ya Ferrari mimi naiweza?
So unafundisha
Service ya Ferrari ni bei ya ST.
ni
Mimi siwezi kumudu, nitapitia barabara gani? Umeelewa? Mimi sana sana kama ningekuwa na hela, mtu akiniambia tukupe Ferrari, naambia tuiuze Ferrari, alafu tutengeneze school ili watu school ipeni jina langu, watoto wote watasoma kama wanasoma kwa Shaban Robert, watoke pale kwa jina langu mimi. Itakuwa vizuri bwana, nimesoma shule moja ilikuwa inaitwa Bay School. Umeelewa? That's it. Mimi brother, uhalisia wangu kwetu walishatoka watu walikuwa ni watawala pale Zanzibar kwenye familia yangu. Mtawala mmoja ambaye ametawala Zanzibar mpaka Kilwa ni ametoka kwenye familia yangu kabisa.
Okay.
Alikuwa anaitwa Hassan Ali.
Masani yale.
Watu wa historia labda wakitaka hiyo sasa tuwasaidie waanze kufuatilia chimbuko la huyo mtu. Ndio kwetu mimi. Mimi naitwa Ali Ramadhani Ali Ramadhani Ali Ramadhani bin Ali Hassan Ali. Na ukitaka kuamini naweza nikachukua simu sasa nikampigia simu babangu afu niambie baba, naomba hapa huko kwenye interview sema jina langu mimi hapa mpaka mwisho. Ngoja nichukue simu.
Mpaka mwisho.
Tulia.